Suratu Abas. Baada ya suratu An-Nazi'at, sura inayofuatia ni ya ABASA wa tawalla an ja'ahu al-a'ma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Ninaanza kusoma. Kwa ufupi ni kwamba sura hii imeteremka, sababu yake ni sahaba Abdullah bin Ummi Maktum, kama anavyosema Aisha radhiallahu ta'ala anha kwamba Ibn Ummi Maktum alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, akawa anamwambia Mtume, arshidni arshidni ya Rasulullah, niongoze mimi ya Rasulullah. Wa indahu min udhamai almushrikin, na hali ya kuwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mabwana wakubwa wale mabwenyenye wa kishirikina wako pale, wanazungumza nao akitarajia kwamba wataslimu. Fajala an-nabii sallallahu alaihi wasallam yu'ridu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anampuuza, kwa maana hampatilizi. Wa yuqbilu ala al-akhar, na anawaelekea wale wengine. Kisha baada ya hapo ikateremka aya hii au sura hii, ABASA, alikunja uso Mtume wa Allah, watawalla, na akageuka, qattaba wajhahu wa kalah, an jaahu al-a'ma, kwa sababu alimjia yeye kipofu. Si katika masawi al-akhlaq, si tabia mbaya, si tabia mbaya kama wanavyofikiria watu kwamba eti kukunja uso ni tabia mbaya. La, kwanza ni katika mambo ya jibilla, mambo ya kimaumbile. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ashaona kwamba huyu kashaslimu, hawa hawajaslimu wakina Walid, pengine wataslimu hapa, lakini haoni yeye. Yeye amekuja pale haona labda Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko peke yake. Ibn Ummi Maktum alikuwa ni kipofu. Arshidni ya Rasulullah. Sasa Mtume anawasemesha hawa akitarajia kwamba wataslimu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akamletea itabu hii, lawama hii, na wala si katika tabia mbaya. Mtu akasema mtume atukanwa, ambiwa kakunja uso. La, hajatukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala si jambo baya kwamba ni baya akafanya madhambi, si dhambi alichokifanya sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini ilikuwa atakikana ampatilize huyu, sababu huyu ataka kujua, hawa sio kujua, achana nao, hata kama wakiwa ni mabwana wakubwa. Wewe umewaletea mwongozo, watakiwa waukubali, wakufuate wewe. Sasa kama wataki, achana nao hao. Kwa ABASA watawalla, alikunja uso Mtume wa Allah na akageuka. Anjaahu al-a'ma, kwa sababu alimjia yeye kipofu. Wama yudirika, ni jambo gani litakujulisha wewe, la'allahu yazakka, huenda yeye akajitakasa, huenda yeye akasilimu. Wama yu'limuka la'alla hadha al-a'ma alladhi abasta fi wajhihi yatatahhar min dhunubihi bimaw'idhatika fayuslim, jambo gani limekufahamisha wewe huenda huyu kipofu huyu ambaye wewe umeukunja uso wake, umekunja uso kwake, akajitaharisha huyu na madhambi, akaacha dhambi zake kwa sababu ya mauidha yako, akasilimu. Au yadhakkaru, au akawaidhika, fatanfa'ahu dhikra, na ukamfaa yeye waadhi. Au yadhakkaru, au akawaidhika, fatanfa'ahu dhikra, na ukamfaa yeye huo waadhi. Huenda akapata na mauidha pale, ukamsaidia waadhi huo. Amma man istaghna, ama yule ajionaye amejitosheleza. Amma man istaghna, ama yule ajionaye amejitosheleza. Fa anta lahu tasadda, wewe ndio unamuelekea. Fa anta lahu tasadda, wewe ndio unamuelekea. Yani huyu ambaye anajua amejitosheleza, wewe unampatiliza. Wama alayka alla yazakka, na si juu yako wewe kama hatajitakasa. Wama alayka, na si juu yako wewe, huna lawama wewe. Ayu shay'in sayalhaquk alla yazakka, kama hakujitakasa, kama hakujitakasa. Wa amma man jaaka yas'a wa huwa yakhsha, ama anayekujia na hali ya kuwa anafanya juhudi na hali ya kuwa anaogopa. Wa amma man jaaka yas'a, na ama anayekujia na hali ya kuwa anafanya juhudi, wa huwa yakhsha, na hali ya kuwa anaogopa. Fa anta anhu talaha, basi wewe ndiye unampuuza. Fa anta anhu talaha, basi wewe ndiye unampuuza. Kalla, hapana, sivyo hivyo. Mal amru kama fa'alta ya Muhammad. Kalla, hapana, sivyo hivyo. Innaha tadhkira, hakika sura hii ni ukumbusho. Innaha tadhkiratun, hakika sura hii ni ukumbusho. Inna hadhihi alayati maw'idhatun wa tadhkiratun liman arada an yatadhakkar. Faman shaa dhakara, na anayetaka atakumbuka. Faman shaa dhakara, na anayetaka atakumbuka. Fi suhufin mukarrama, umo ukumbusho huo kwenye vitabu vyenye kuheshimiwa.
Venye kutukuzwa yani. Fi suhufin mukarrama, umo ukumbusho huo, fi suhufin mukarrama, kwenye vitabu vyenye kuheshimiwa. Yani hadha alquran maktubun fi suhufi almalaika wa hiya suhufun sharifatu rafi'atu alqadri marfu'atin mutahhara, venye kutukuzwa venye kutaharishwa. Marfu'atun yani hiya fi makanin 'alin wa qadrin rafi'in, mutahhara venye kutaharishwa. Marfu'atin mutahhara, marfu'atin venye kutukuzwa, mutahharatin venye kutaharishwa, biaidi safara, vimo mikononi mwa malaika waandishi. Biaidi safara, vimo mikononi mwa malaika waandishi. Ay hadhihi suhufu allati kutiba biha alquran biaidi rusulillahi, biaidi rusulillahi min almalaika alladhina yuadduna anhu wahyahu ila ibadihi. Kiramin barara, watukufu wenye kutenda wema. Kiramin, watukufu, an haula safara min almalaika kiram barara, wenye kutenda wema. Kathirul khair, ni wingi wa khairi. Wa kathiru taa, na wingi wa taa. La yaasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Qutila al-insanu ma akfara, ameangamia amelaaniwa mwanadamu. Ni ukafiri wake ulioje huo, si ukafiri wake ulioje huo. Qutila al-insanu, amelaaniwa mwanadamu, yani kafir. Dua al-insani al-kafir bilqatl lishiddati kufrihi billah ومن لازم ذلك لعنه وطرده من رحمة الله. قتل الإنسان، amelaaniwa mwanadamu kafir. Ma akfara, si ukafiri wake ulioje huo. Ma akfara, si ukafiri wake ulioje huo. Taajubi eh? Min ayi shay'in khalaqa, ni kutokana na kitu gani amemuumba mwanadamu? Ni kutokana na kitu gani amemuumba? Istifhamu ala sabili at-taqrir, wal maana ma aslu khalqi hadha al-insan, ni ipi asili ya huyu mtu? Hata yastaghni an al-iman bi rabbih wa yakfur, mpaka awe ajikwasia kuacha kumwamini Mola wake na akamkufuru. Mtu huyu atokana na nini? Min nutfatin, ni kutokana na tone la manii. Khalaqahu, amemuumba. Faqaddarahu, kisha akamkadiria. Min nutfatin, ni kutokana na tone la manii. Anna manshaahu min ma'in qalilin, kwamba chanzo chake huyu mtu mwenye kiburi na kufuru, chanzo chake kinatokana na maji machache. Wa huwa aslu hadha at-tanasul al-bashari, ndio asili ya huu uzazi wa kibinadamu wa kiutu. Faqaddarahu, kisha akamkadiria. Annahu qaddarahu ba'da dhalika atwaran fi al-khalq, akamkadiria vituo na hali na ngazi baada katika kuumbwa. Hatta sara janina fi batni ummi. Thumma as-sabila yassara, kisha njia ya kutokea akaifanya nyepesi. Yani baada hizi atwar ilikuwa ni lutfa, thumma kana alaqatan, thumma kana mudghatan ba'da dhalik, kisha mudgha ikawa mukhallaqa. Fakasawna al'idhama lahma, mifupa ile mishipa tukaivisha nyama. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala, fi ayi suratin ma sha'a rakabak, sura yote unayotaka Allah akakupa akaibandika kwako. Allah subhanahu wa ta'ala akamtia sura mwanadamu, akapewa sura nzuri tu. Wasawwarakum fa ahsana suwarakum, akawatia sura Allah akaifanya nzuri, akafanya nzuri sura zenu. Thumma sabila yassara, kisha njia ya kutokea akaifanya nyepesi. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia watoka we kwa usalama kabisa katika tumbo la mama yako. Sahala Allahu lahu al-khuruj min hadha al-batn. Thumma amatahu, kisha atamuua. Faaqbarahu, na amtie kaburini. Thumma amatahu, kisha atamuua. In hakama Allahu alayhi bil maut baada an asha fi hadhihi al-haya, Allah amehukumu kwake mwanadamu kifo baada ya kuishi katika maisha haya. Faaqbarahu, akamtia kaburini. Faamara bidafnihi fi batni al-ard, kisha akaamrisha atiwe kwenye tumbo la ardhi. Kwa hiyo ukija hapa duniani ujue utaondoka, na siku utakayoingia ndio safari ya kwanza ya kurudi kwa Mola wako. Kila siku ndio unaelekea kwa Mola wako eh. Kwa thumma amatahu, kisha atamuua. Fa aqbarahu, na amtie kaburini. Thumma idha shaa anshara, kisha atakapotaka atamfufua. Ay baada an yamuta hadha al-insan fa inna Allah sayab'athuhu idha arada dhalik wa huwa ka'in yawma yunfakhu fi as-sur. Kalla thumma idha shaa anshara, kisha akitaka atakapotaka atamfufua. Kalla, hapana, sivyo hivyo wasemavyo makafiri. Al-amru laysa kadhalika, au laysa al-amru ala ma yadhunnuhu man ishtadda kufruhu min annahu adda haqqa Allah. Kalla, hapana, sivyo hivyo.
Lamma yaqdi ma amara, bado hajatekeleza aliyomwamrisha. Lamma yaqdi, katika dawa za jazmi ambazo zinajazmisha fiili moja, yaqdi asili yake yaqdi kwenye majuzum bi hadf harf al-illa. Lamma yaqdi, bado hajatekeleza ma amara, aliyomwamrisha. Usije ukajisifu kwamba umefanya hivi umefanya vile, bado hujatekeleza uliloamrishwa. Falyanzur al-insanu ila ta'ami, basi na atazame mtu na atazame mwanadamu chakula chake. Falyatabir hadha al-kafir musta'inan bima wahaba Allah min an-nazar bi'aynayhi ila al-ahwal allati yamurru biha ta'amuhu hatta yasila ilayhi fa innahu la yu'tabar la taraka kufra. Mtu atakiwa atazame kile chakula chake anachokula, namna kilivyotoka na hatua kinavyokwenda mpaka kikawa chakula sasa kimewekwa chafaa kuliwa, na pale unapokila namna kinavyoingia katika mwili na kinavyoleta manufaa, namna kinavyojigawa chakula hiki na kikatoka katika mwili wako ukawa ni uchafu, hata wewe mwenyewe huwezi kukaa nao. Ni uchafu hata wewe mwenyewe huwezi kukaa nao. Kiambiwa ule tena huwezi, lakini chakula, kiangalie chakula hicho. Falyanzur al-insanu ila ta'amihi, basi na atazame mwanadamu chakula chake. Anna sababna al-ma'a sabba, hakika sisi tumeyamimina maji kuyamimina kwa nguvu. Hadha huwa bad'u bidhikri ahwali at-ta'am, huu ndio mwanzo wa kutajwa hali za chakula. Sasa kwa angalie namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyomletea chakula. Kwanza ni kwa maji. Anna sababna al-ma'a, hakika sisi tumeyamimina maji. Sabba, kuyamimina kwa nguvu, yani maji ya mvua. Thumma shaqaqna al-ardha, kisha tukaipasua ardhi kwa ajili ya mmea. Shaqqa, kuipasua. Lamma anzalna hadha al-matar ala al-ardi wastaqarra biha mudda anbata an-nabat fafatata hadha an-nabat al-ardha, mmea ukapasua ardhi, wa kharaja minha, na ukatoka. Faambatna fiha, tukaotesha humo habba, nafaka, wa inaba, na zabibu, wa qadba, na mboga, wa zaitunan, na mizaituni, wa nakhla, na mitende. Allah subhanahu wa ta'ala akaotesha. Thumma shaqaqna al-ardha, kisha tukaipasua ardhi kwa ajili ya mmea, shaqqa, kuipasua. Faambatna fiha habba, tukaotesha humo nafaka, wa inaban wa qadba, na zabibu na mboga, wa zaituna wa nakhla, na mizaituni na mitende. Faambatna fi hadhihi al-ardi al-mushaqqaqa al-hububa wa kurum al-inab wal-alaf waz-zaytun wan-nakhil wa kullaha kanat marfu'atan lahum yastafiduna min shajariha wa thamariha wa hadaiqa ghulba, na mabustani, na bustani zenye miti mingi, wabasatina qad uhita alaiha bisurin min shajarin au hajarin au ghairihi, wa hadhihi albasatin shajaruha adhimu aljid'i multafun ba'daha ala ba'd bituliha, wa hadaiqa ghulba, na bustani zenye miti mingi, wa fakihatan, na matunda, wa abba, na malisho. Kuna mmoja katika masahaba anasema hii abba maana yake ni nini hii? Akajibiwa na mtu mmoja tu kwamba alhabu huwa alkala'u fi lughati ahli al-Yaman. Ab ni kala, ni ndishwa kwa lugha ya watu wa al-Yaman, majani ya kula wanyama huitwa abba. Kwa al-ab katika kauli ya jumhur annahu al-kala wal-ushb alladhi ya'kuluhu al-hayawan. وقد عبر السلف عن ذلك بقولهم الأب ما أنبت الأرض مما لا يأكل الناس أو الكلأ والمرعى كله. فليؤذن المؤذن. وفاكهة وأبا، na matunda na malisho ya wanyama ndio abban. Fakiha min thimari hadhihi al-ashjar yatafakkahu an-nas biakliha. Fakiha ni katika matunda ya hii miti ambayo watu hufurahika kwa kula kwake. Na abba ni ushb wal kala, chakula cha wanyama. Mataan lakum, kwa ajili ya manufaa yenu. Kwa hiyo kuna lafu wa walnashru almurattab. Kwa mataan lakum ni fakiha wa abba li an'amikum, mataan lakum wa li an'amikum, kwa ajili ya manufaa yenu na mifugo yenu. Fa idha jaat as-sakha, pindi utakapokuja ukelele mkali, kelele mkubwa utakuja, tasuku al-adhana bishiddati sautiha, siku ya kiyama. Yauma yafiru almar'u min akhihi, siku atakayomkimbia mtu ndugu yake. Yauma yafiru almar'u min akhihi, siku atakayomkimbia mtu ndugu yake, wa ummihi, na mama yake, wa abihi, na baba yake, wa sahibatihi, na mke wake, wa banihi, na wanawe, wa sahibatihi wa banihi, na mkewe na wanawe. Idha jaat tilka as-sayha waqa'a hurubu al-insani min haula'i al-qaraba.
Ukipatikana, ukitokea huo kelele mkali, mtu atawakimbia hawa jamaa wa karibu kabisa, wahumul ikhwa wal abawan wazawjatu wal abna. Atawakimbia mtu ndugu, atawakimbia wazazi, atamkimbia mke, atawakimbia watoto wake mwenyewe wa kuwazaa. Kwa nini? Likulli mri'in minhum, likulli mri'in minhum, ana kila mtu miongoni mwao, yauma idhin, siku hiyo, sha'nu yughnihi, jambo la kumtosha, jambo linalomtosha. Likulli mri'in minhum yawma idhin, ana kila mtu miongoni mwao siku hiyo, sha'nu yughnihi, jambo linalomtosha. Kila mmoja ameshughulishwa na jambo lake, yani mambo yake yamtosha yeye mwenyewe. Yahrubu haula'i min ba'dihim lianna likulli minhum halahu allati tushghiluhu an ghairi, kila mmoja ana hali yake ambayo itamshughulisha yeye na mwingine, kwa sababu yuhsharu an-nasu hufatan uratan ghurla. فقالت عائشة رضي الله عنها أيبصر بعضنا بعضا؟ فقال يا عائشة لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Mmoja Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa anasema kwamba watafufuliwa watu hali ya kuwa pekupeku, hawana viatu, ura, wakiwa hali ya kuwa wako uchi, ghurlan, hawajatahiriwa. Watu wote wako uchi, watu wote hawana nguo, watu wote hawana viatu, hawajatahiriwa. Aisha akasema ayubsiru ba'duna ba'dha, je, watawaangalia baadhi yetu kuangalia baadhi nyingine? Kaangalia yule yule pale kapita, ah, yule hajafahamu. Itakuwa hivyo? Mtume swalla salam akamwambia Aisha, likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni. Hakuna masala kuangalia yule ikoje yule, huna wakati huo. Jambo ni kubwa zaidi kuliko hivyo. Hakuna masala kuangalia yule hajavaa nguo, yule kadha, kwa sababu jambo ni kubwa zaidi, jambo la kiyama. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Wujuhun yawma idhin musfira, nyuso siku hiyo ni zenye kutoa nuru. Kuna baadhi ya nyuso za waumini. Dhahikatun, ni zenye kucheka. Mustabshira, ni zenye kufurahi. Wujuhun yawma idhin musfira, nyuso siku hizo ni zenye kutoa nuru. Dhahikatun, ni zenye kucheka. Mustabshiratun, ni zenye kufurahi. Yani الناس ينقسم الناس إلى فريقين، فريق قد أضاء وجهه واستنار, watu watagawanyika makundi mawili, kundi moja litakuwa linatoa nuru nyuso zao, fahuwa munbasitun munsharihun farihun bisababi ma sayulaqihi min an-na'im, kwa sababu ya yale ambayo atakutana nayo katika neema. Wa wujuhun yawmaidhin alaiha ghabara, na nyuso nyingine siku hiyo kuna juu yake vumbi. Wa wujuhun, na nyuso nyingine, yawmaidhin, siku hiyo, alaiha ghabara, kuna juu yake vumbi. Tarhaquha qataratun, zimelifunika nyuso hizo giza na weusi. Tarhaquha qatara, zimelifunika nyuso hizo giza na weusi. Ulaika humul kafaratu alfajara, hao ndio makafiri walio waovu. Hadha fariqu thani waqad taghayyarat wujuhuhum, nyuso zao zitakuwa zimebadilika. Wa alaha as-sawadu wadh-dhulma, zimefunikwa zimekaa juu yake weusi na giza. Bisababi ma hiya sa'iratun ilayhi min al'adhab, kwa sababu ya yale ambayo wanaelekea katika adhabu, kama nilivyosema kule tuliposoma katika suratul Qiyama, tadhunnu an yuf'ala biha faqira faqira, ni zenye kuyakini kwamba zitafanyiwa jambo kubwa, balaa kubwa. Mtu anayakini kwamba mimi leo siponi, atakuwaje na raha? Na jahannam imeletwa, ndio ile pale moto wenyewe ndio ule. Ah, itakuwaje? Nitakimbia wapi? Hakuna. Nani atanisaidia? Hakuna. Kwa hiyo mtu atapatwa na mshangao na butwaa la hali ya juu, na utasawijika uso wake na atakudoka macho yake.